Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bwana unayemwona mbele ya kamera zetu anaitwa nani tena? Zam, eh?
Zamzam.
Anaitwa Zamzam. Ni dada mwenye makabila yake hapa mjini. Namaanisha ndiye dada yake msanii wa muziki wa Bongo Flava Dulla Makabila. Zamzam, vipi? Uko poa?
Poa mzima. Poa.
Ah, leo umefurahi.
Kwa nini?
Una furaha sana leo.
Amna kawaida.
Ila kama kawaida yako unapenda sana kusmile. Mambo vipi?
Fresh.
Unazidi kupendeza.
Nagharamiwa.
Unagharamiwa, eh? Lakini pia roho ina amani sasa.
Ya, kolo ina amani kwa sababu kunachokitaka nakipata kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay. Na kaka yetu pia ana amani.
Kabisa, na amani ya moyo. Analipanga linaenda. Basi.
Dulla Makabila sasa hivi ana amani sana. Kwa nini?
Ndio iko hivyo, na amani tu. Ya, unajua iko hivi. Ukiwa na kitu ambacho afu akiendi, lazima uwe yani uwe una raha. Lakini yeye akiangalia mambo yake yanaenda sawa, anachokitaka kufanya kitu fulani kinaenda. Ndio iko hivyo na amani.
Okay. Amani tele.
Amani tele.
Vipi lakini tunasikia huko mambo yameripuka mtandaoni huko, nadhani wewe mwenyewe unajua anaendelea.
Hatari. Mimi mwenyewe kwanza sijaamini, unajua mpaka dakika hii.
Jiamini kwa nini?
Naona kama drama.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Unahisi ni kiki?
Sisi ni kiki, yani kama kuna movie wanaitengeneza.
Kweli? Kwani ulikuwa uamini kwamba ipo siku inaweza kutokea Haji Manara na Zailisa wakaachana?
Mimi nilikuwa siamini, nilikuwa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu walikuwa wanapendana.
Walikuwa wanapendana.
Wao wanapendana, kila mtu akiuliza, siwezi kumwacha, siwezi kumwacha hivyo.
Lakini si hata kipindi yuko wifi yetu ilikuwa hivyo hivyo.
Hiyo ndio mwisho wa siku ikitokea ndio kimetokea.
Ila tunasikia taarifa za kuachana kwa Zailisa na Manara kwa familia ya Makabila limekuwa jambo ambalo linasherehekewa mno.
Kwa nini?
Naona Dulla wamemposti hadi amenunua mbuzi watatu. Leo ilikuwa ni supu day kwa Dulla Makabila na mpishi alikuwa wewe hapo.
Hii hapana, sio kweli. Wale mbuzi sio kwa sababu ya Haji Manara na Zai. Wale mbuzi walikuwa issue nyingine kabisa.
Lakini walinunuliwa jana wale.
Hapana. Mbuzi mbona wa muda? Watu tu wanapenda kuvusha mambo.
Mbuzi wa muda. Okay. Vipi baada ya wewe kusikia taarifa za kwamba Zailisa na Manara wameachana? Kwanza natamani nijue ulizipata wapi taarifa za kwamba Haji Manara na Zailisa kimenuka?
Taarifa kusema kweli. Mimi kwanza nilikuwa sijafungua data toka jana. Sasa kuna mtu kanipigia, sasa nasikia Zailisa kaachika sijui na Manara. Nimepokea simu kama 7-8 hivi.
Usiku.
Nikasema ngoja kwanza ninunue bando.
Angalia.
Ni kweli kuangalia na lakini nikasema hizi sio drama kweli au movies au kiki, unajua. Mimi nikasema bwana hapana. Nikampigia simu Dasio. Dasio moja mbili tatu akasema ni kweli Zamso kiki. Nikasema inakuwaje tena? Ila nikasema nini kikubwa mno. Kwa hivyo nikasoma zile message, ujumbe wa Zailisa, nikasema okay. Kumbe chanzo ndio hiyo. Basi ndio nilipokea hivyo.
Okay. Zailisa amewahi kuwa wifi yako, tena wifi yako kipenzi kabisa, na wakaachana na brother akaolewa sehemu nyingine. Baada ya hizi drama au baada ya haya mambo kuanza mitandaoni kati ya Zailisa na Haji Manara, stories zinadai kwa upande wa Haji anasema kwamba Zailisa ni mwanamke mwenye roho ambayo si nzuri kwa upande wa watoto wake ambao walimkuta yuko nao. Zailisa alikuwa hapendi watoto wake, alikuwa anawatesa na wanyima chakula na nini. Natamani tuanzie hapo. Kweli wewe kama wewe uliwahi kusikia kipindi Zailisa akiwa yupo na Dulla Makabila, uliwahi kumsikia Zailisa akiwa na stori za roho mbaya haswa kwenye upande wa chakula, labda kwa watoto na watu wazima pia?
Okay. Kwa mtazamo wangu mimi natoka alivyolewa na Dulla Zai, mimi sikuwahi kuona kama ana roho hiyo ya kunyima chakula, kwa sababu mwisho wetu alikuwa anatuita muda wote, na hiyo siku alivyotoka 7 tukaenda tukapika, yani katusubiri mpaka tufike.
Ndio. Ndio.
Ya, tukaanza kupika pale tukamaliza tukala kwa pamoja. Yani hivyo sometimes akiwa bored tunaenda kwake. Mtoto nani Dulla anamuita Ijumaa anacheza naye pale. Yani maisha fresh.
Alikuwa anaishi hata na mtoto Dulla Makabila vizuri.
Yes, anampenda sana yule mtoto sana. Na hata mtoto mwenyewe anampenda sana Dulla.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo. Na mimi sikumuona kama Zailisa ana tabia ya nini kumnyima mtoto chakula. Kwa Dulla mimi sijawahi kuona.
Okay.
Yeah.
Na hata kwenu nyinyi mawifi hamkuwahi kuona dosari kama ile kwamba wifi yenu ni kama kwa upande wa chakula anakuwa mtu wa roho mbaya?
Paka hapana, hajawahi kufanya hivyo.
Tena mwenzio kama alikwambia unakuja, nakwambia usifu unakuja. Basi nakuachia jiko. Unajua zile mnapika pamoja, mnakula, mna enjoy.
Yeah. Ili uwe free.
Unakuwa free. Watu wanaambia hivi jamani ndio umeniacha mimi, yani hivyo. Hamna sijui useme chakula huko nyuma au sijui kusema nini. Kwa alivyokuwa na Dulla hakuwa na hiyo tabia.
Kwa story, kwa namna unavyoeleza story inaonekana wewe na Zailisa mlishibana kweli kweli.
Ah, mnasali kwa wifi yangu jamani.
Japokuwa aliolewa sehemu nyingine, lakini sitaki kuamini kwamba mlikuwa mzungumzi katika muda wote huu. Mlikuwa mnapiga story sometime?
Alivyolewa? Alisio muongo, sikuwahi kumcheki.
Hamkuwahi kuchekiana naye.
Sababu
Itakuwaje kama mara ghafla bin vup tasikia kwamba mpira umerudi kati, Dulla Makabila in the house ameamua tena kumchukua? Kwako wewe utajisikiaje?
kwa mimi niwe tu nasema ukweli wangu.
Ndio.
Kusema kwamba swala la Dulla na kwa Nazai nikisikia amesema ni kwamba nikishasikia ni wawili ambao tayari washafanyaje?
Wamekubaliana.
Wamekubaliana wao wenyewe.
Sawa, ndio.
Kwa hivyo mimi siwezi nikasema kwamba mimi nitachukia. Aya nihusu. Kwa hivyo wao wenyewe wawili wakikubaliana, Dulla akija, oya mimi huyu ushi yenu. Hatuwezi kupinga. Yeah.
Nampenda Zailisa.
Nampenda, kwa nini simpende? Mimi siwezi nikamchukia binadamu mwenzangu hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Hapa kati palitokea drama hapa. Palikuwepo na story za kwamba waliwahi kuzinguana Zai na mume wake, alafu Zai akahamia kwa Dulla Makabila kama kitu cha siku kadhaa hivi, akawa yuko kwa Dulla, baadaye ndo akarudi tena kwa mume wake. Wewe Zamu una taarifa za ndani sana. Alafu moja ya mtu ambaye aliwahi kuniambia taarifa zako ni mtu wenu wa karibu sana, ndugu yenu, akasema ukitaka ujue story za Dulla Makabila ambazo hata wapenzi wake hawazijui, nenda kwa dada yake yule pale, kwa sababu ndo dada yake alafu best yake kuliko. Natamani utuambie ukweli.
Nani?
Ni kweli kwamba kipindi Zai alikuwa yupo kule, kuna siku amewahi kumisiana na Dulla Makabila na labda akaenda akapiga hata story kawaida?
Hapana.
Hapana.
Hajawahi kuwa na hata kipindi hicho chogomana na Manara hakuwahi nani Zai kuja kwa Dulla. Kwa sababu mimi nilikuwepo, Dulla alikuwa hayupo, afu Dulla alikuwa kwenye show ya mama.
Ndio.
Kwa hivyo hakuja Zai.
Akuja kweli.
Hakuja na wala sijamsikia hata Dulla mwenyewe kumzungumzia sio Zailisa sio nini.
Baada ya taarifa za kwamba baada ya wewe kusoma mkeka hiyo saa 8 usiku, kusoma mkeka pale, sikutaki mwanaume mshenzi sijui nini na nini, naamini ulicheka sana kwa sababu roho ilipata amani. Je, tushafanya kikao cha kujua Zai anarudi lini nyumbani kwetu?
Kikao tena.
Cha familia ya Makabila, mmeshakaa chini mkafanya kikao cha kwamba ni lini Zailisa anarudi nyumbani?
Sasa tuke kikao cha nini jamani? Kama nilivyosema.
Kaka amekuwa kaka yetu anakiri kwenye kila interview kwamba bado ule binti anampenda sana.
Anampenda.
Na sasa hivi itoshe kusema kwamba binti yupo single, kwa sababu kwa mujibu wa Mbeya tunasikia kwamba kalimwa talaka hizi.
Anampenda. Tatu.
Kwa hiyo yupo single sasa hivi. Na kaka yetu Dulla pia tunajua na yeye yupo single.
Kwa wanaweza kurejeana.
Vipi?
Kwa sisi familia hatujakaa kikao. Tusiwe wanafiki. Na tumesikia tu hivyo kwenye simu, kila mtu tunapigiana hivyo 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 ya, lakini hatujakaa kikao na hatujasema kwamba tumrejee nini nini. Ni wao wenyewe wawili wakikubaliana, wameridhiana, kama wanavyosema Dulla mwenyewe anasema anampenda na ni kweli anampenda. Wakikubaliana, tukiletewa wifi yenu jamani karejea, tutampokea.
Kama meneja wa Dulla Makabila, wimbo unatoka lini wa kuzungumzia hii issue ambayo imetokea?
Nahisi saa 10 saa 1 ya leo nahisi.
Saa 1 usiku Dulla anaachia ngoma.
Sababu namjua ndugu yangu. Skali mno.
Okay.
Nahisi saa 1. Nahisi kama saa 1 la.
Okay. Katika zile tuhuma ambazo umeziona kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi, unaona ni tuhuma gani kwa upande wa Zailisa inaweza kuwa ni ya kweli? Yaani ambalo Manara alisema wewe mwenyewe ukasema hichi hapa kina ukweli ndani yake.
Kwa Zailisa mimi sijaliona.
Okay.
Kama ile kusema kumnyima mtoto chakula, mimi nampinga bwana.
Okay.
Ana hiyo tabia.
Kipindi Zailisa anaolewa na Haji Manara alikuwa ametoka kuachana na kaka yako Dulla Makabila. Kwa mujibu wa Haji Manara anasema kwamba Zailisa alienda kwake akiwa hana lolote, alikuwa anavaa vipedo, ndo alivyosema. Hii inaleta maana ya kwamba kipindi Zai yupo kwa Dulla Makabila alikuwa hanunuliwi nguo, alikuwa hana passport wala NIDA. Sasa nyie mawifi mlikuwa mnaishije?
Iko hivi. Zai ni mtu mzima. Na Manara mtu mzima, Dulla mtu mzima. Zai tumemuoa na nguo zake. Unajua katika ugomvi lazima utoe ile kitu, yani unajua unaweza kutoa kitu chochote kile.
Ndio.
Yeah. Lakini alipokuwa na Dulla alikuwa ananunuliwa nguo, viatu, mawigi hivyo. Lakini labda pengine Manara kaona Washatibuana, yani aongee tu jambo la kumkera.
Mm. Ndio.
Ya, lakini mimi siamini kwamba Zaiti ameenda kwa Manara hana nguo hana nini.
Mm.
Alikuwa na nguo.
Mhm. Kwenye
Ya, wakati yuko kwa Dula na nguo. Sasa sijajua wakati ameenda kwa Manara.
ameenda, okay.
Yes.
Kipindi Zai yupo kwenye familia yetu ya Makabila Family, kuna mtu ambaye alikuwa ampendi Zai kwenye familia, labda dada yako, kaka yako, labda wazee na nini?
Yaani Zai, tu ni kwamba kitu gani tulimpokea kwa mikono miwili.
Mm.
Sio mama, si baba, si mawifi, si ndugu zetu wengine.
Mm. Mm.
Tulimpokea kwa mikono hii.
Miwili.
Na hata ndoa ilivyovunjika tulisikitika kama ndugu.
Mm. Kamsaidia hadi Dulla Makabila kulia.
Lazima si ndugu yako bwana.
Ndio.
Kwa hivyo tuliumia, lakini baadaye ndo ikawa hivyo.
Mm. Mm-hmm. Maswali yangu mawili ya mwisho. Mwambie neno moja Dulla Makabila sasa hivi
Kuhusu
kuhusu mahusiano, kumhusu Zailisa sasa hivi kaachika. Mm.
namwambiaje sasa? Mdogo wangu
Mm.
hivyo hivi iko hivi.
Mm-hmm.
Kwani nimwambie kwamba rudiane au nimwambie mimi sija?
Sasa ndo neno ambalo wewe mwenyewe ndo utajua uzungumze nini.
Sasa mimi nashindwa kusema nikalizungumza kwa sababu
Mimi nilichokuambia ni kwamba Zailisa ameachika sasa hivi, yuko single. Kaka yako wewe anampenda na sasa hivi kaka yako pia yupo single. Unamwambia nini?
angalie tu moyo wake.
Mm.
Moyo wake unavyomtuma basi hivyo hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Sisi mawifi tupo kama kitu jamani, nimemrejea sawa.
Mm. Nginja nginja.
Jamani mimi sijamrejea basi.
Mm.
Kwa hivyo sisi tunamsikiliza yeye.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo mwenyewe anasema anampenda kama ulivyosema kwenye interview.
Mm. Mm.
Kwa hivyo atakachosema chochote sisi tutasema sawa kaka, kwa sababu wao wawili ndio watakaopendana.
Mm. Unaweza kumwambia nini Zailisa?
Zailisa hapa apambane tu, kuachika sio kwamba ndo kuvunja nini mafanikio.
Mm. Mm.
Apambane kama mwanamke mwenyewe kama alivyosema, sasa hivi atakuwa busy na biashara zake, atakuwa busy na sanaa yake, ili mradi familia iende na watoto na mtoto pia apate hitaji la moyo wake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye asivunjike moyo, sio kwamba kusema kaachika ndo ataona kila kitu kiko down.
Mm. Mm.
Hapana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yeye, asali rakaa zake mbili, amuombe Mwenyezi Mungu, mambo yake yataenda vizuri. Kama atampata tena mume mwingine mwenye kheri na yeye atampata.
Ila Dulla Makabila House hapa ni nyumbani, si ndio?
Ka hiyo naongeza wewe.
Zailisa anatakiwa ajue hapa ni nyumbani, si ndio?
Hiyo hapa ni nyumbani. Tunaweza tukasema hivyo, hapa ni nyumbani, si aliolewa akachika.
Hapa ni nyumbani, ndio. Kwa hiyo hapa ni nyumbani.
Ehe, hapa ni
Akikosa kwa kwenda, mabegi ruksa kuyarudisha nyumbani.
watakutana na kaka.
Eh?
Watakutana na kaka.
Akisema anaanzia kwa wifi, unampokea umpokee?
Kufanyaje kwanza?
Akisema mi bwana nimechoka tayari huku naona mambo hayaendi na sasa hivi mimi nimeamua nirudi, lakini sitorudi moja kwa moja kwa Dulla, napitia kwa wifi yangu kwanza, mabegi yote yanakuja hadi pale. Utayapokea au uyapokee?
Nitapokea kama binadamu mwenzangu, siwezi nikamfukuza.
Mm.
Afu yule ni mwanamke mwenzangu.
No.
Linalomkuta yule naweza likanikuta na mimi.
Mm.
Yes. Kwa hiyo nisieke ugumu kwa sababu eti alikuwa, kwa hiyo nimchukulie tofauti.
Mm.
Hapana, yule mwanamke mwenzangu akisema aje kwangu nampokea, nitamsikiliza, maisha mengine yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Unasemaje?
Nitaka kuuliza kuwa unahisi sababu ambazo Zailisa amezitoa ambazo zinasababisha yeye kwa Manara ni zilikuwa ni sababu
Ziko sawa. Yaani sababu ambazo zimemfanya Zailisa aondoke kwa Manara. Anasema miongoni mwa nasema na nukuu alivyosema. Baadhi ya sababu anadai kwamba mwanaume wake alikuwa anamtumia house girl.
Anatongoza.
Sawa? Alikuwa analala na house girl. Lakini sababu nyingine ambayo ameitoa, anasema kwamba alianza kumtaka kimapenzi mtoto wa dada yake ambaye alikuja kuwatembelea nyumbani kwao. Hizo ni baadhi ya sababu mbili ambazo alizitoa kwa haraka haraka zilizofanya yeye aachane naye.
Mpaka akaachane naye.
Je, kwako unahisi ni sababu za msingi?
Yeah, ni za msingi kwa sababu mtu paka anamtongoza mtoto wa dada yangu.
Mm. Mm.
Ni vibaya sana.
Mm.
Yes, ni vibaya sana kwa sababu yule ni damu ya dada yake, kwa hiyo ni mwanae, kwa hiyo yule ni kama baba.
Ndio. Mm.
Hiyo ni sababu kubwa mno.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa Zamzam, mimi nakushukuru. Dadake Dulla jamani. Huyu hapa dadake Dulla Makabila kabisa mwenyewe. Kama unavyomuona anaitwa Zamzam.
Nimefanya
Pendeza sana.
Asante. Mmefanyaje huko?
Mm. Jamani mimi nawashukuru sana bana.
Umefanyaje?
Eh?
Una swali lingine?
Labda maswali yapo mengi.
Lipi? Kama uliza kama najibu na.
Tuendelee kuuliza. Kweli. Hivi Zamzam, mara ya mwisho tulivyopiga story ulisema kwamba hujaolewa, si ndio? Eh? Hivi mpaka sasa hivi jimbo liko wazi au vipi?
Ah, nishapata mchumba tena.
Kweli? Mchumba ulimpata baada ya yeye kuona interview yetu au vipi? Eh?
Nilikuwa naye bana.
Ulikuwa naye?
Baada ya kuona ile interview Almind
Wewe akasema kwa sasa ndo nini?
Nikadhalilisha.
Hiyo.
Kwa nini unampenda sana mwanaume uliye naye?
Kwa sababu ananijali.
Anakujali. Anakujali. Huwa anakupa hela.
Ananipa.
Eh?
Ananipa hela. Anachokitaka ananifanyia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unahisi asingekuwa anakupa hela ungekuwa naye?
Ningekuwa naye kwa sababu atapata. Tunavumiliana. Yes.
Yeye amekuwa akikupa hela, wewe unampa nini?
Mahaba.
Unampaga mahaba. Kweli?
Ona kanipenda. Au nini jamani?
Kweli.
Mahaba na mtoto nampa.
Kumbe. Sawa, hongera.
Asante.
Nakushukuru.
Na neno moja kwa Zailisa.
Eh?
Na neno moja kwa Zailisa.
Zai mimi namtakia maisha mema. Waswahili wanasema kudondoka si kuanguka.
Si kuanguka.
Kutereza wanasema kutereza si kuanguka.
Kuteleza si kuanguka.
Kwa hiyo unaweza ukaanguka na bado ukainuka tena, inawezekana yote.
Yes, tena kwa kasi mno.
Lakini mimi nashauri kama kweli anasikiaga kilio cha kaka yetu Dula, bado inaweza ikawa vizuri tu, tutashukuru, tutafurahi.
Tufanya.
Yote heri.
Lakini yote hao wenyewe wawili wakikubaliana. Ndio iko hivyo. Sisi
Hata mawifi mnaweza kusababisha, lakini
tunasababishaje sasa?
mawifi mkitia mkazo.
Kum nini Dula kwamba mfate Iko bastaki.
Bana chukua mtoto. Hataki.
Iko bastaki.
Hawezi kukwambia.
Kwani kwa sasa hivi Dula hana mahusiano?
Dula sasa hivi. Mahusiano hana.
Hana.
Na yeye
Napendeza vipi?
Hayo hata sijajua.
Hujajua?
Sijaulizia.
Hujajua kama yapo au
Sijajua ni kama bado naendelea ama vipi.
Okay.
Sijajua.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.